Yes bana, mambo vipi Mtanzania mwenzangu? Karibu tuyazungumze mengi yaliyojiri kunako vichwa mbalimbali vya habari ama vichwa mbalimbali kunako magazetini. Leo ni tarehe 25 ya mwezi wa 7 mwaka 2025. Mimi naitwa Rama Andar Finest mjini sina shamba. Nyuma ya kamera amesimama mtumbaji director Idrisa akihakikisha engo zinakuwa sawa. Karibu sana tuyazungumze sanjari kabisa kunako Galaxi Media. Nipashe Mwanga Jamii. Wao wanazungumza nini kunako vichwa vyao vya habari? Pingamizi dakika za mwisho, pingamizi dakika za mwisho. Wanachama wawasilisha barua kwa Wasira na Nchimbi wakiwa na hoja ya hukumu ya mahakama. Mtiania asema ni njama za, wakaishia hapo. Ukaambiwa nenda ukurasa wa pili utapata undani wa habari hiyo, namna ambavyo wameweza kuitandavua na wao wenyewe. Lakini pia habari nyingine kunako gazeti la Nipashe Mwanga wa Jamii inasema TRA yatoa siku 30 kwa wenye biashara mtandaoni kuzisajili. TRA yatoa siku 30 kwa wenye biashara mtandaoni kuzisajili, kwa maana hapa ni mitandao ya WhatsApp, Instagram, TikTok, YouTube pamoja na X. Kote huko mnatakiwa mjisajili. Wale ambao mnafanya matangazo yenu katika kwa kutumia mitandao ya kijamii, TRA wametoa siku 30 ama mwezi mmoja kwa ajili ya nyie kuweza kujisajili. Ni habari ambayo ipata ukurasa wa 3. Wewe mfanya biashara unaweza kufuata ama unaweza kukamata gazeti la Nipashe ili uweze kusoma undani wa habari hiyo na uweze kuelewa wao wamemaanisha katika engo gani. Lakini pia habari nyingine ambayo unaipata ukurasa wa 9 wa gazeti la Nipashe inasema aficha rufani asifanyiwe upasuaji wa moyo ajuta. Aficha rufani asifanyiwe upasuaji wa moyo ajuta. Ukurasa wa 9 utapata undani wa habari hiyo. Mimi namalizia kwa kumalizia habari za mwisho ambayo hii moja unaipata ukurasa wa 19 kunako gazeti hili la Nipashe Mwanga Jamii inasema viongozi wa dini washuhudia watu wakifa njaa Gaza. Viongozi wa dini washuhudia watu wakifa njaa Gaza. Ukurasa wa 19 utapata undani wa habari hiyo. Lakini habari nyingine ambayo inapatikana ukurasa wa 16 inasema zimamoto yahimiza jamii iwe na hadhari matukio ya kufa maji. Zimamoto yahimiza jamii iwe na hadhari matukio ya kufa maji. Haya, mimi naondoke hapo kuna gazeti la Nipashe Mwanga wa Jamii, namna ambavyo wao wameweza kuzungumza ama kuchoronga vichwa vya habari vyao kwa namna hiyo. Na kuletea mezani kwako kabisa ni gazeti lingine ambalo linazungumza masuala ya siasa, ni gazeti la Wamachinga kwa upande wa siasa na habari za kijamii. Wamachinga sauti ya wanyonge inasema serikali yazidi kufungua milango uwekezaji. Serikali yazidi kufungua milango uwekezaji. Majaliwa aalika wenye viwanda, makampuni, wafanyabiashara kutoka Belarus kuwekeza nchini. Asema Rais Dr. Samia Suluhu Hassan amedhamiria kukuza uchumi wa Tanzania kwa kuboresha mazingira ya uwekezaji nchini. Ukurasa wa 3 utapata undani wa habari hiyo. Lakini habari nyingine inasema kivumbi mchujo wa wagombea udiwani ubunge Julai 28, wajumbe kuamua Agosti 4. Ukurasa wa 3 pia utapata undani wa habari hiyo jinsi ambavyo imeweza kutatuliwa. Lakini pia kwa habari nyingine ambayo inapatikana kunako gazeti la Wamachinga sauti ya wanyonge inasema Masauni bado kuna changamoto zinazoathiri uhifadhi wa ardhi oevu. Masauni anasema bado kuna changamoto zinazoathiri uhifadhi wa ardhi oevu. Ukurasa wa pili utapata undani wa habari nyingine. Habari nyingine ambayo inatamatisha kutoka gazeti la Wamachinga sauti ya wanyonge inasema madalali washikwa kooni uuzaji holela wa ardhi. Madalali washikwa kooni uuzaji holela wa ardhi. Mimi naondoke hapo mezani kwangu nakuletea gazeti ama magazeti yale ambayo yanazungumza na kufuata sheria 17 za kandanda, sheria 17 za mpira wa miguu. Kunani Jangwani, kunani huko Msimbazi, wao wanalipi ambalo wanalifanya. Kumbuka hiki ni kipindi mahususi kabisa kwa upande wa anga la usajili. Wamachinga Sports wao wanasema nini? Mohamed Musa kurejea Simba. Mohamed Musa kurejea Simba. Mohamed Musa huyo anarejea Simba. Lakini gazeti la Wamachinga Sports na wenyewe wamezungumza hivyo. Ulipata habari hiyo ukurasa wa 6 wa gazeti la Wamachinga Sports. Lakini habari nyingine ambayo inaonyesha Simon Happygod Msuva pamoja na Bwana Ali Samatta, na pembeni huku namuona pia Florent Ibenge Kocha wa Azam FC. Habari zao zinazungumza aje, anakwambia Al Masry sasa yamfuata Simon Apigori Msuva. Al Masry sasa yamfuata Simon Apigori Msuva. Lakini pia habari nyingine inaonyesha the captain Diego Mbwana Ali Samatta anasema Samatta Diba FC ya UAE kimeeleweka. Haya, pengine kutimkia kutoka Paoko kutimkia huko Diba FC Mbwana Ali Samatta. Haya, Ibenge aendelea kuisuka Azam FC. Florent Ibenge aendelea kuisuka Azam FC. Nasadikiwa huyu ni kiboko wa wale wazee wa Kariakoo, Simba na Yanga, kiboko wenu wametua mjini. Kazi mnayo, kazi mnayo. Haya, mimi naondoka hapo na kuletea mwanahabari michezo. Mwanahabari kwa upande wa michezo wao wamezungumza nini? Haya, Stars kulamba bilioni 1 ikitoa ubingwa chani. Stars kulamba bilioni 1 ikitoa ubingwa chani. Ateba sasa kutua Afrika Kusini. Pacome asaini Yanga yupo mpaka 2027. Najim Musa ajiunga na Pamba Jiji. Haya, ukurasa wa 6 utapata ndani wa habari zote hizo ambazo nimekusomea. Chama Aucho watemwa Jangwani. Chama Aucho watemwa Young Africans. Ukurasa wa 7 pia utapata ndani wa habari hiyo. Laurian Makame kutua Mtibwa Sugar. Laurian Makame kutua Mtibwa Sugar, beki ya shoka kweli kweli hiyo. Haya, Chilunda atimkia KMC rasmi. Chilunda atimkia KMC rasmi. Mimi bana, mpaka kufikia hapo nitakuwa nimemaliza na kutamatisha kunako vichwa vya habari ambavyo vimeandikwa kunako magazeti tofauti tofauti. Mimi naitwa Rawa Andani Finest mjini sina shamba. Cha kukusii zaidi ni kuendelea kuikumbatia sanjari kabisa Galaxi Media kwa habari zijazo. Baadaye kutakuwa na interview mbalimbali ambazo zinajiri hapo, lakini pia kwa tetesi za usajili na kukumbusha, endelea kuikumbatia Galaxi Media. Nyuma ya kamera amesimama mtu mbali kabisa, Director Idris akihakikisha engo zinakuwa sawa. Kwa upande wa sound engineering yuko nacheka kama mazuri, meneja Simon yuko pale akizingatia sauti inatoka kwa lady kabisa. Bye bye.